So hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe. Naitwa Haika na ninapost kila wiki mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi. Leo nitaenda kuonyesheni video interesting, video nzuri yani ambayo hautakuwa bored at all. Kwa hiyo nitaonyesheni vyombo vyangu vya jikoni ambavyo nimevinunua ama sijavinunua hivi karibuni, ambavyo vimedumu jikoni kwangu, ambavyo nimevipendelea, ambavyo nakushauri na wewe ukiwa navyo, ukiwa na hicho chombo hutajutia. Kwa hiyo kwa kwanza video hii kwanza tutaanza na chombo namba 1.
I live with a heart, tore it apart, made no apologies.
Haya ni masufuria na yanajulikana, yanaitwa non-stick. Non-stick maana yake ni kwamba hayashiki, hayachomi chakula, hayaunguzi chakula wala ukoko kama ukoko wali nini au shiki kwenye masufuria. Kuja pia na frying pan, nitaenda kuonyesheni. Frying pan ndio hii hapa, ni nzuri sana. Masufuria yenyewe ndio haya hapa. Je, nionyesheni moja. Ndani kama mnavyoona ni nyeusi hivi hivi, lina mishikio vizuri hivi, hii huku, na ina mfuniko wake hivi. Umeona hapo kuna use and care na kuna cleaning instruction. Hizo ndo jinsi ya kusafisha masufuria. Usioshe masufuria na steel wire kwa ndani. Umeona, ukisugua na steel wire masufuria kwa ndani, ukisugulia hili sufuria na steel wire kwa ndani litakwanguka. Ilikuwa kama hii. Umeona? Kwa ukisugulia na steel wire ndo hii inavyoharibu. Ukiwa unapika ama unakorogea na vijiko, vitu vyenye vya metal, ndo inaharibu hivi sufuria. Umeona eh? Yaani ni masufuria kwanza, ukishapikia roweka kwenye maji. Ukisharoweka, ukija kuosha utatumia hii sponge kama hii. Umeona hata huku ama hii hapa kama hii hapa. Usitumie steel wire, usitumie steel wire. Ukitumia utaharibu sufuria yako. Hii ni pan frying pan yenye nani upande mbili, yani unaweza ukafunika. Hii unaitumia, inafanya kazi nyingi sana jikoni, ni nyingi. Inachomea nyama, ina grill nyama, sijui kama kuchoma na kugrill ni kitu, I don't know. Unaweza ukapikia mayai, unaweza ukapikia chapati. Yeah, unaweza ukapikia chapati, unaweza ukapikia mboga, unaweza ukakangia karanga, unaweza ukafanya vitu vingi sana kwa kutumia hii flip pan. Ni pan yenye pande mbili. Umeona eh? Ni hii hapa pia ni non-stick. Non-stick maanake haiunguzi wala haishiki. Na kama ukiwa umeacha, yani na kama unaiosha kama kawaida, hii nimeitumia muda sana. Kama kawaida kama unaiosha usisahau. Kama unaosha hii frying pan usisahau jamani. Osha na hii hapa. Umeona, usitumie steel wire, usitumie steel wire kuoshea. Hiki hapa ni kibanio cha ugali. So ugali tu, chochote unachopikia, lakini sana sana ugali ndio unajua chakula cha ugali tunatumia nguvu sana ile kwenye kusonga. Kwa hiyo unatumia hii hapa. Instead utumie kitambaa chako cha jikoni ambacho kinaweza kikaungua na wewe kama vile unaungua hivyo, afadhali utumie hii ukiweke kwenye sufuria yako, na kama ikipata moto unaweza ukashikia huko pembeni na kitambaa, hakitaungua kitambaa wala kile kitambaa hakitaingia kwenye chakula. Ngoja nitaonyesheni kwa mfano. Inatumika sana kwenye sufuria kama hizi za kawaida ambazo zina hapa. Kwa hiyo unashikia hivi, nitaonyesheni video kabisa. Unashikia hivi, unasongea ugali wako hivi. Umeona haki? Yaani ni kizuri. Unahitaji hiki jikoni kwako. You need it. Kama kawaida mnavyoona, nadhani Kariakoo ni kizuri sana, ni kutangia kizuri sana kwa ajili ya vitunguu saumu. Nilikuwa na kingine cha mbao hiki hapa kikapasuka. Kwa kizuri tu, umeona? Hiki hapa kikapasuka. Kwa hiyo nimebaki na hiki hapa ambapo bado ni kizuri, naweza nikakitumia.
Kwa hiyo nimenunua hiki, sijui kama kitapasuka ama vipi, nitawa update, lakini ni kizuri pia. You need it jikoni kwako, na kama unacho hongera. Hiki kinakatia, kinasagia vitu vingi sana. Kama hapa unaweza ukakatia bajia, kama unapika zile bajia viazi karai, bajia zile za Kenya ama crisps, unaweza ukatumia hapa crisps, bajia za Kenya zile viazi karai unaweza ukatumia hapa. Kama unataka carrot pia unaweza ukatumia nadhani hapa, popote unapotaka, according kwa ukubwa ama size ya carrot yako unavyotaka iwe. Kama unataka kusagia tangawizi unaweza ukasagia hata hapa tangawizi ile ili isitoke mapande mapande sana. Hata kitunguu swaumu kama unataka tu unanio faster faster unaweza ukasagia hapa. Kama unataka ukate kitunguu hata maji ama hoho unaweza kukatia hapa. Hapa ni kama kisu fulani hivi unaweza kukatia. Kwa hiyo hiki kinafanya kazi nyingi sana, umeona eh? Kimekuja na yani kina side 1 2 3 4 5 6, ina side 6. Umeona? Kwa hiyo itakusaidia sana jikoni kwako na itakupunguzia sana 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 kazi. Umeona hili chujio? Hili chujio limenunuliwa muda, nilinunua sijui nadhani nilinunuaga nikiwa shule, nikiwa bado niko chuo. Muda sana nilinunuaga ili yani haligini shiki yale. Ukiendelea kuchujia chai kuna machujio mengine yanakuja huku yanakuwa meusi. Ni stainless steel, umeona, ni stainless steel, haipati kutu wala haigini, yani kwamba chai yako haishiki huku, kwamba ina miaka kama 4 ili chujio humu ndani, na umeona iko kama bado ni jipya, lakini natumia linachujia kila kitu tunachokijua huku duniani, yani ambacho ni kidogo kinachujia. Hata tangawizi nyingine kama unataka uichujie ule mchezo wa tangawizi tunachujia, na ni nzuri na mashimo yake pia ni mazuri kama mnavyoona. Hichi hapa ni cha tambi, umeona? Najua ukiwa umepika, kama unapika tambi ama unapendelea tambi, unajua wakati wa kuchota unapata shida sana, yani kama vile zinamwagika, yani huwezi ukachota vizuri mpaka ushikilie hivyo, una save tambi huku umeshikilia na mkono. Kwa hiki hapa ndo kina save vizuri, maana hiki kinaishika yani tambi hata yani kinakishika vizuri in such a way tambi haidondoki dondoki, unasevia vizuri. Kwa hiyo hiki hapa cha tambi ni hii cutting board yangu. Nadhani kama unaangalia hii utaiona. Kata mboga zako kama mnavyojua jikoni lazima uwe na hii cutting board yako yoyote uliokuwa nayo, lakini lazima usikose cutting board jamani. 2018 usikose cutting board, kwa sababu unajua tuna ile tabia ya kuchukua kitunguu na kukatia hapa hapa kwenye mikono yetu. Umeona? Saa nyingine hata hizi nyama za mikono zenyewe hata kama haujikati, lakini hivi vinyamanyama vya mikono vinakatika katika, kama unajikuta huku mikononi umekatika katika kwa sababu ya vitunguu, ukiwa labda unakikata kwa hapa utakuta utagundua. Inasaidia, utapata hivyo na wala uta contaminate chakula in any way. Kwenye vyombo vyangu vya mtumba. Kama uko hujui kama kuna vyombo vya mtumba, yes, kuna vyombo vya mtumba, thank me later. Kitu cha nani, glasses hapa nilizikuta hivi. Saa nyingine unaweza ukapata set like kama 6 zinazofanana, na saa nyingine unaweza usipate, ukapata tu moja moja hivyo, ama ukawa huna hela ya kununua zote 6, kwa hiyo unanunua hivi kama hizi glass. Ni nzuri, yani ukiweka maji ni nzuri, ukiweka juice ni nzuri, alafu ni nzito. Vikombe, napenda sana vikombe, yani napenda. Hichi ni kikombe chengine nilikinunua kwenye mtumba. Kimeandikwa expect great things and great things will happen, Mary Kay. Hiki hapa umeona ni kizuri. By the way, sijui nilipata wapi, niliona wapi design nikaipenda ya vikombe. Kiliangukaga kikavunjika hapa, kwa hiyo kama umeangalia nani Once Upon a Time najikuta Rapunzel. Kwa hiyo kiko hivi, ni kizuri, ni so cute, na kimeandikwa hapa, the time to be happy is now, muda wa kuwa na furaha ni sasa. Ni hizi hapa. Hizi ni table mat zile, afu ni plastiki, sio zile za ni plastic, yani sijui nikwambie, lakini ni plastiki, sio kwamba ukiweka ukimwagikia kitu kitachafuka, hapana, utaweza tu kuifuta. Ni nzuri. Tulizinunua mtumbani, tulinunua mtumbani, kila moja ilikuwa ni 500 na tulikuta ziko 5, zilikuwa 5 na ni nzuri sana, ni square nzuri tu. Unawekea chakula chako hapa na ukimaliza unakifuta vizuri, haina shida. Hizi ni sahani za mtumba.
Kama hukuwahi kujua kama kuna vyombo vya mtumba, comment hapo chini. Kwa hiyo kama hivi, umeona hii hapa ni nzuri sana na ni ya muda, ni nzuri, ni nzito, na kila siku ukiiosha yani inazidi inakuwa inang'aa tu kama vile ni mpya. Nilinunua na iko pamoja na hii hapa ambayo ni tofauti, ni hii hapa. Umeona? Hii unaweza ukaekea, yani ukasevia, ukatumia kama serving dish mezani, kama una makuku na mabites unaweza ukaekea, uwezi kuwekea mchuzi hapa ama manyama nini, unaweza ukaekea hapa. Pia unaweza ukaekea cake kama unataka ubekie cake, kwa sababu ni microwavable. Unaweza ukaekea kwenye oven, ukaekea cake, ukaekea chochote. Hizi nilizikuta mbili na zilikuwa zinafanya kama mnavyoona, hii imeandikwa hapa ni dola 1.999, I don't know. Kwa hiyo nilizikuta hivi mbili, kwa nikazinunua. Hizi ni nzuri sana na ni nzito na ninazipenda sana. Steel wire, mnajua zile steel wire sina hapa, zile ambazo ukishasugulia vyombo zinakuwa na kutu in such a way kwamba unatakiwa uziweke kwenye maji ili isirust, yani isiwe na kutu. Please acheni kutumia hizo steel wire. Kuna steel wire nzuri kama hizi, ukitumia inakuwa kama hii, umeona eh? Hii imetumiwa muda, kwanza haichakai, sio kila siku utaenda kutafuta steel wire, hapana, utaenda kila siku. And then the other thing ni kwamba haishiki kutu. Utaiweka sijui baada ya kuosha sijui enda ukaweka kwenye maji ama ukaosha, hapana, haishiki kutu. Kwa hiyo ni nzuri, ndio ikija inakuja kama hivi, na ujue kutofautisha. Usinunue, I'm sorry, sijui kampuni gani na kampuni gani, lakini I'm not siko hapa ku hate wala nini, lakini the truth is usinunue kama hii. Kama hii ni kampuni mimi sijui, i upgrade quality yake, kwa sababu kama hizi umeona ni mpya, hazijai kutumiwa, lakini zimeshaanza kurust, kuwa na zimeshashika kutu. Kwa hiyo usinunue hii, nunua iko kama hivi. Umeona, sio lazima iwe brand ya Safisha, lakini utaangalia mwenyewe brand gani, lakini iwe hivi, iwe inang'aa afu imejaa. Je, niwaonyesheni hivi. Umeona, iwe hivi. Umeona, iwe hivi, isiwe hivi. Umeona, isiwe hivi. Nunua kama hii. Hii itakusaidia sana jikoni kwako. Utagundua kwamba uendi kununua kila siku steel wire, kupoteza hela kwenye steel wire wala nini. Hii itakusaidia sana. Kama kawaida, asanteni sana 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 kwa kuwa hapa na mimi, kwa kuangalia video hii ambayo ni ndefu. Kama kawaida, tutakutana Jumamosi katika jikoni tukiwa tunapika pilau la Kiswahili. Kwa nini umiss? Why? Why should you miss? Thank you so much. As usual, bye.